Umekuwa mahali mpaka umefikia mahali hapo, unaweza kusababisha huyu mama hata akapoteza maisha yake. Kitu gani ambacho nakiona kigumu? Mungu ana uwezo wa kuhamisha mlima wowote ama kitu chochote katika maisha yako ukiamini.
Sikatai Bishop. Miaka ni 3 ambayo imepita bila kupata mtoto. Na nakubali ya kwamba ni baraka. Lakini huyu mtoto akishazaliwa tutampa nini?
Unajua Mr. John, kuna kitu ambacho huelewi. Hivi nikuulize swali.
Ndio.
Umelelewa katika mazingira gani wewe? Natumai umelelewa katika mazingira ya shida. Na hivi ulivyofika ni Mungu aliyekufikisha mahali hapo. Umesoma mpaka university.
Nimesoma.
Nani amekulipia ada ya shule?
Wazazi wangu.
Wazazi wako.
Ndio.
Unafikiri wazazi wako walitoa wapi hiyo pesa kama sio kwake Mungu? Amini ya kwamba kile alichofanyiwa mzazi wako unaweza kufanyiwa. Lakini maisha yasikufikishe pahali ya kwamba mnataka kuua kiumbe. Na nikuulize, endapo utatoa mimba hii, utoe mtoto huyu na hautapata mtoto mwingine kwa maisha yako, utasikia namna gani?
Mungu atapeana.
Tafadhali Mr. John, naomba ufanye kitu kimoja. Shida sio kazi. Shida ni wewe kuwa na imani katika Kristo. Na ninatumai umekuja katika mikono mizuri. Kesi yako nimeisikia sana. Nimeambiwa na Pastor Masi, na mahali hapa nilipofikia sasa nitakusaidia na jambo moja. Ikiwa ni kazi ndio inafanya utoe mimba, basi kuna mtu ambaye nataka kukushikanisha naye. Ni rafiki yangu, ako na kampuni kubwa sana. Na especially wewe uko na masomo ya hali ya juu, unaweza kupata kazi nzuri.
Bishop, unajua nimesoma sana. Niko na PhD, niko na degree.
Yes.
Nimetafuta kazi sipati. Hivi sasa sitafuti kazi yoyote tu ambayo itapatikana.
Ondoa shaka.
Tutashukuru.
Umefika mikono salama. Nimekuambia imani inahamisha milima. Sasa niruhusu tu nikuunganishe na rafiki yangu mmoja ambaye niko na kadi yake hapa, namba yake ya simu. Naomba umpigie simu na umwambie kwamba umepewa namba na Bishop Martin. Mwambie Bishop Martin amenituma kwako. Nenda na dokumenti zako zote na kiasi cha kazi ambayo unaweza kufanya pale. Akiwa na swali mwambie aniulize mimi. Sawa? Namba ni hiyo, kampuni ni kubwa. Natumai ukipata kazi hautakuwa na mpango wa kutoa mimba tena.
Lakini Bishop, nikipata kazi tutafikiria haya.
Usifikirie jambo lolote kwa sababu ulisema unataka kutoa mimba, huna kazi. Na sasa Mungu wa mbinguni kupitia Bishop Martin atakupatia kazi.
Hivi nikipigia hawa hii namba watanipa kazi?
Utapewa kazi kulingana na masomo yako. Uko na mshahara mzuri, Mr. John.
Nashukuru.
Uko na mshahara mzuri.
Nashukuru.
Mpende huyu mama.
Nashukuru.
Napenda sana huyu dada kwa sababu ametumika katika kanisa hili.
Asante.
Na kwa sababu yake, samahani sana kwa kukudanganya, alikuwa anakuambia kazi sijui nini, lakini nilitaka sana nikuone. Ndio maana nikamwambia atumie mbinu yoyote ukuje kwa ofisi yangu.
Nashukuru. Na ninaona Nimefurahi zaidi.
Lakini si umefurahi? Umepata kazi.
Nimepata kazi. Najua nitapata kazi.
Amina.
Muda umeenda sana na kuna mtu alikuwa anatutafuta mahali. Wacha hivi tufike alafu tuzungumzie haya.
Tafadhali in 1 week time na kuomba urudi katika hiyo ofisi yangu.
Asante.
Urudi umtolee Mungu shukrani.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Na ningeomba tuombe.
Amina.
Amen.
Asante sana mtumishi.
Simama, simama Sister Esther.
Umetuombea, umetusaidia.
Mimi ni mwanadamu tu, lakini kuna Mungu anayetenda mambo. Natumai familia yako itakuwa na furaha sasa. Usitoe mimba tafadhali. Kazi itapatikana na maisha yenu yatakuwa mazuri. Naomba mfunge macho tuombe. Baba Mungu, ninakushukuru kwa
Vijana unajua nao.
Vijana nayo ndio hiyo, pengine anaweza, lakini mdogo anaweza nunua huyo amuoe, amtupe, hiyo ni aoe mwingine, inalingana.
Si mzuri, si mzuri. Hata mimi, hata ukiona ndugu tumeachana, si kuachana tumeachana ubaya. Tumekaa hii miaka yote.
Ni kwa uzuri.
Ingekuwa mzuri watu kuoana wanakaa.
Anaweza rudi.
Na ndio hata Mike mimi mwenyewe.
Hata Bible imeandikwa.
Hata Bible inaandikwa.
Inaandikwa mahali.
Mimi Mike mwenyewe tulikuwa na shida hata hiyo miezi tumekaa. Ilikuwa ni shida, mvutano, wasichana, mvutano. Na mimi naona huyu kijana wangu nitamwacha bila Kujua ile njia naye.
Anaenda.
Na huyu mamake. Kwanza nikwambie hata huyu mamake naye ni kama sumu.
Ni kisirani.
Ni kisirani hata huko.
Nyongo nyoka. Nyoka ile kubwa hiyo. Mungu atamsaidia tu. Unajua bado ni unajua vile anatingisa hivi, ananiona, anajiona, anajua atakuja kukumbuka wewe vibaya sana.
Acha aende tu.
Wacha aende akutane na wanaume huko wabaya, wampige wamharibu sura. Atajua.
Hata siombei yeye. Simuombei hiyo. Mimi namuombea aende safari njema.
Usimuombee mabaya. Apate mwanaume mzuri.
Hapana. Asipate.
Ati
Unaweza ombea mtu apate bwana. Wewe.
si ndio inaendaga hivyo. Kwani mimi si mimi nimemvumilia tu na nimekaa hivyo.
Hapana.
Unajua mimi hata niacho bado nikiwa mama ule wa katikati. Na si mjaona nikisurura huku ama kutangatanga.
Sijui ndio sasa unajua sasa.
Yaya. Wewe mzee unaweza sema hivyo na mimi Sunday ni lazima niende kanisa kila Sunday.
Sijasikia.
Na sichelewagwi.
Lakini kuna yule nani alikuwa anaitwa nani?
Sasa nikauji ulikuwa unakunywa ama ni nini?
Huyu alikuwa anaitwa nani? Huyu lakini alienda.
Nani?
Huyu mzee alikuwa anasema sijui nini. Nilikuwa naona okay, wacha tuache hiyo. Hamkuwa mnaingiliana bidhaa vibaya.
Hapana, usiuo ni yule anachukua pesa ile nini? Ya alikuwa anachukua pesa ya chama hapa.
Kuna mtu alisema ni kama alikuwa anataka kunyemelea kwako.
Hiyo ni maneno. Hiyo ni maneno ya kuwekelewa hapa juu, kuwekelewa, kuwekelewa. Huyo maneno iko zagi.
Ati anaonekanaga, lakini sasa uzuri hata huyu alienda.
Sasa kwa nini wakukuwa anaongea saa ile mzee wangu alikuwa uhai? Saa ile sasa mama bwana yake akikufa ndio maneno inatokeaga hivi kama nini? Kama sigiriri.
Waliongea.
Oh. Hii ndio kazi? Eh? Kulala tu. Hakuna kazi ingine unaweza fanya kwa hii nyumba. Haya. Saa zile wengine wanajenga nchi na wewe unajenga ndoto, si ndio?
Mama, ah. Sasa hii ni maneno gani mama?
Si nimekuita ukajifanya unaota.
Sasa mtu akiwa amelala kwani una mama, sasa hii nini balaa gani? Ah.
Jipagusa ndio unione mzuri.
Lakini mama jamani, mbona uko hivi?
Pagusa. Shika, osha tena.
Ah, mama usinimwagilie maji tena jamani. Ah. Sasa mama, sasa hii ni kazi gani? Ah.
Usiniulize hii ni kazi gani. Ulikuwa unafanya nini hapa mchana?
Sasa wewe unanimwagilia maji kwa nini nikiwa nimelala?
Eh?
Si unaniita tu na nitaitika.
Nimeitana mara ngapi na huitiki?
Ah, sasa maji ndio.
Kwani ulikuwa unataka nichukue kitu nikuite nayo? Eh?
Mama sipendi haya mama.
Ama nikupigie karubeta ndio usikie?
Mama sijapenda hata kidogo. Wewe jamani sasa ni hapana. Ah. Mama umeni hapana bwana.
Na usiniite jamani.
Hufai kufanya hivyo.
Sawa? Mwanaume mzima. Kazi ni kulala tu.
Sasa kwani kulala ni vibaya?
Usiniulize kwani ni kulala ni vibaya.
Ni vibaya?
Linus, hakuna kitu unaweza fanya kwa hii nyumba.
Sasa mama, kuna kila kitu na wakati wake. Na tena hata ukiangalia mimi nimefanya kazi tena sana huko nje. Shamba nimelima lote, nimepalilia kila kitu. Sasa wewe unataka nifanye kazi gani?
Kama sikiliza, kama hakuna kazi unaweza fanya, ingia kwa hiyo nyumba. Uchukue zile manguo zote safi. Eh? Uanze kuzifua na usijaribu kutumia sabuni yangu ama maji yangu. Utoke uende ukachote.
Hey, mama nikatoe nguo safi niende nikafue.
Eh, si umesema umefanya kazi zote zikaisha?
Sasa hiyo kama ishakamilika nifanye gani nyingine?
Linus, mimi sipendi mtu mvivu.
Ah, mama mimi si mvivu. Tena naomba uniache, nataka kupumzika. Ah.
Tena.